Rahima, vipi hali?
Hali salama tu, vipi na wewe?
Safi tu, unaendeleaje na hali yako mpaka sasa hivi hapo ulipo?
Naendelea vizuri, niko kwenye kimo sasa hivi kama unavyoniona.
Sawa sawa, bila kupoteza muda Rahima, take your time, zungumza slow, na bila kupoteza wakati, labda kwa wale ambao wanakuangalia wewe sasa hivi, ujitambulishe, Rahima ni nani na hapo ulipo ni kisa gani ambacho kikakufikisha mpaka, ama ugonjwa gani ambapo umekufikisha hapo ulipo?
Mi wananijua naitwa Rahima Mzee Abdallah.
Okay.
Hivyo ndio jina lililozaliwa, lakini kwa huku Ulaya wananijua kwa jina Raheema Mzee Jackson.
Ndio.
Actually February mwaka huu tarehe 1 nilikwenda hospitali na maumivu kama wiki 2 hivi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nimekwenda emergency room, wakanambia nikae kidogo kwa sababu kuna wagonjwa wengine wako mbele yangu mimi.
Ndio.
So, kwa hiyo nikakaa nikawa najisikia pain inazidi kuwa kubwa, maumivu makubwa yanazidi.
Sasa.
Nikamwita nasi yule nikamwambia mimi siwezi kuvuta pumzi kwa sababu maumivu makali.
Ndio.
Akanambia makali kuanzia namba 1 mpaka 10 iko ngapi?
Wow. Ndio.
Nikamwambia 8. Akanambia, wakaniita wakanichukua ndani mbio mbio.
Ndio.
Wenye kunichukua ndani wakaanza kupima pima, kutizama moyo nini, wakasema hapana, wacha tukupeleke kwenye mashine za kupima tuangalie tatizo liko wapi.
Wow.
Basi kuja kuangalia tatizo liko, wakaja madaktari watatu. Mimi nimekaa kwenye kitanda, nimeshapewa dawa zile za kulala, which is inaitwa
Mara ya kwanza hiyo kabla hujajua kwa una cancer.
Ndio mara kwanza kabla sijajua kama nina cancer.
Okay.
Sasa hapo mimi nakwenda kwa maumivu tu.
Ndio.
Mimi sijui kama nina cancer.
Wow.
Maumivu, siwezi kupumua, najisikia vibaya vibaya hivi.
Okay.
Sasa wakaja wale madaktari watatu.
Ndio.
Wakanambia, wakaniita jina langu kwa huku naotumia, wakasema Miss Jackson. Nikafungua macho nikaona madaktari watatu.
Ndio.
Nikasema mbona hivi madaktari watatu tena eh? Akasema tunaweza kuongea na wewe, uko okay, tukupe news tumeona kitu gani?
Ndio.
Nikamwambia yes, sawa. Akanambia kwamba tumefanya testi zote na tumeona uko na cancer stage 3B.
Wow. Pole sana. Aha.
Yeah.
Wow.
Kwa mtu utasema wow.
Wow.
Kwa mimi nilichokisema, nilisema alhamdulillah.
Ndio.
Hicho nilisema alhamdulillah.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anatupenda sote, lakini kunipa maradhi makubwa na kuyapokea kama vile, that's why ndo na fight, nazidi kufight.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na ulipokwenda mara ya kwanza pale ndo wakati kabla ulipoona pale madaktari kama watatu ulisema wameku ya ukinyanyuka kidogo kuona sura itakuwa uzuri kwa sababu okay, hapo hapo inatosha hapo hapo, uko vizuri Rahima, usijihangaishe sana. Pale ulipokwenda mara ya kwanza ukasema ulijihisi vipi? Ulikuja unaumwa, ulijihisi kama homa tu ya ghafla yani?
No, nilikuwa unajua mimi napenda kufanya mazoezi, napenda kujikeep mazoezi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa najisikia kwamba nachoka, ushaona?
Ndio.
Nakonda sana, nakula vizuri alhamdulillah, eh?
Ndio.
Lakini kuna mwili wako mtu unaujua siku zote.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo mwili wangu ulikuwa unakuwa mchofu sana.
Okay.
Na kilikuwa kinanipa hicho kitu, kilikuwa kinanipa wasiwasi. Nikasema labda hii kukimbia
Yani uchofu sana ambao unakupa wasiwasi ni uchofu.
Ni uchofu mwingi, alafu na pain sana. Kwa hiyo nikaenda kwa daktari wangu wa kawaida, yeye anasema umepull muscle. Yeah. Kwa hiyo ikanitia wasiwasi mimi, nimeamka siku hiyo ikawa maumivu yamezidi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikaenda emergency room.
Sasa
Nikaona huku sipati jibu la uhakika.
Wow.
Eh?
Uh-huh.
Kwa Kwa hiyo nafika pale mimi nakwenda kwamba na maumivu tu, sijaenda pale kwamba najua napewa majibu kwamba nina cancer tayari stage 3 plus.
Ndio. Wow. Wow. How you feeling when somebody told like you got a cancer naona 3 plus? Wakati huo ndo mara ya kwanza unafika pale.
Kwa sababu kwenye familia yangu mama yangu alifariki na brain tumor.
Ndio. Ndio.
Kama watu wengi wanamjua, mama yangu alikuwa anaitwa Zubeida Musa Ahmed.
Ndio.
Na watu nilikuwa mtu ambaye anapenda watu, lakini kwa sababu mimi
Anatokea wapi na anatokea wapi? Labda uelezee watusikize.
alifariki Zanzibar, alikuwa lakini akitibiwa hiyo 1998 1998 mama yangu alifariki.
Pole sana, pole pole. Allahumma arhamha. Okay. Wow.
Ilianza hivyo hivyo,
Uh-huh.
ni kensa ya titi, lakini ikasambaa, yake yeye ilisambaa kwenye kichwa,
Okay. Ndio.
yangu mimi imesambaa kwenye kuanzia kwenye kifua kwenye mpaka kwenye miguu.
Ndio.
Umeona?
Mhm.
Sasa unapoambiwa kwamba kuna kitu kama kile, mimi tayari nilikuwa mind, akili yangu,
Aha.
mindset yangu, kwa sababu ni mtoto wa kike na ndo mtoto wa mwanzo, kwenye akili yangu naweza nikapata, naweza si unajua ile mtu unakuwa
Ndio. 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 Unaweza kupata nini? Unaweza kupata nini?
Eh?
Umesema unaweza kupata nini kwa mandi yako ilikuwa?
Kwenye mind yangu nasema unaweza mtu ukapata haya maradhi, kwa sababu mimi ni mtoto mwanamke, kwa sababu kwa hadithi tunazosikia nje, kwa sababu inakuja ina repeat ina repeat.
Ya corona, yeah. Ndio. Ya. Ukapata mshtuko.
Sasa Sikupata, actually sikupata mshituko wa hivyo, sababu tayari nilikuwa najiwekea pengine nitapata, pengine sipati.
Ndio. Ndio.
Wasiwasi ulikuwa upo tayari, kwa sababu mama yangu alafu ndugu yake anafuatia yeye Mariam, naye alipata sasa hivyo hivyo, ushaona.
Sawa sawa. Okay. Mhm. Wow.
Lakini yeye upande wa kushoto, mimi na mama yangu upande wa kulia.
Wow. Okay.
Huyo mama yangu Mariam, yeye ni cancer survivor, yupo hapo Dar es Salaam.
Yeah, na hii kitu nasikia inakuja kutokana na familia au vipi sijui. Lakini
Yeah, probably, I think so.
Okay.
I think yeah, inakuwa hivyo.
Mhm. Mhm. Endelea.
Yeah. Kwa hiyo nilipoambiwa pale pale wakasema kwamba tunakuondosha hospitali hii, tunakupeleka hospitali ambayo inashughulikia mambo haya ya kensa, kwa sababu kensa yako ishafika pahali mbali.
Okay. Walikulaza ulipokwenda Rahima, walikulaza pale pale, walikuachia
Pale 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 nimetolewa hospitali hiyo nilokuweko, nikapelekwa hospitali hiyo ambayo ina mambo ya kensa.
Ndio.
Ndo mpaka leo nipo toka Februari 1 mpaka leo bado niko hospitali, na Februari 26 ndo nimeanza kuchukua treatment, na kama unavyoniona sasa hivi, kila Jumatatu mimi napata chemo.
Wow. Mhm. Wow. Ah, okay. Sasa let's go, alhamdulillah. Twende pale ambapo wamekuzuia hospitali, walianza kufanya na nini mwanzo? Labda ulianza kumpelekea taarifa nani nani ambao wanahusika na kwa karibu na wewe?
O, pale ya mwanzo sikumwambia mtu mwanzo, hata sikumwambia rafiki, sikumwambia family members, hiyo hakuna mtu yoyote alikuwa anajua mpaka nilipofanyiwa checking nyingine.
Ulikuwa unaogopa? Okay.
Nafikiri ilikuwa ile tarehe 1, tarehe 6 nikawapigia ndugu zangu, mama angu, basi na close friends, Na close friends.
Okay. Family friends. Close friend. Okay.
Nikawaambia bwana, kuna hivi na hivi na hivi, lakini kwanza msiseme kitu, nyamazeni kimya ili tujue hii kitu tunaanza matibabu vipi, kwa sababu sijui chochote.
Lazima upange kwanza.
Kwa sababu kwanza ule hospitali uliokuweko unapelekwa hospitali hiyo ya cancer, alafu wao wanakufanyia testi nyingine mpya zaidi za kwao.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo tena Ndo wanajua kuwa wanaamua kwamba unakwenda na treatment gani.
Ndio, sawa sawa. Jua hivyo, lakini labda sababu ambayo wewe unaziona kwamba kwa nini mimi nimepata cancer, au wamekwambia sababu gani, labda daktari. Najua hauwezi kutoa wazi sana kutokana na hizi issue za dokta, lakini utasema pale ambapo panaruhusika kusemwa.
Ya, unajua kitu kimoja, sisi sasa,
I'm going to scan your armband.
thank you. Sisi binadamu tunakuwa tunafikiria kila vitu vingi, tunataka kuwa tunataka sometimes tuwe wa Mungu, tuwe madaktari, tuwe watangazaji habari, kila kitu tunajua sisi, lakini cancer watu wanafikiria inatokana na sigara au sijui uvutaji sijui wa bangi, sijui vitu gani.
Ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa. Wow.
No, cancer inatokana kwa mchanga ni chemicals, vyakula ambavyo mwili wako haukubaliani navyo.
Okay. Ndio. Okay. Na nimekuelewa.
Umenielewa? Ehe, kuna vyakula ambavyo sisi binadamu tunakula havikubaliani na wale blood cells wetu.
Wow.
Ehe, umeshaona?
Okay.
Kwa sababu mimi niliwapa habari kwamba mama yangu alikuwa hivyo, wakatoa, okay. Wakatoa wakanichukua swab kuangalia kwamba ni kitu cha kurithi. No, it wasn't.
Okay.
Yeah, it wasn't.
Okay. So labda hapo hapo utufafanue labda vyakula ambavyo vyakula gani na gani au mtu vinamtokea tu labda.
Si, no, sikuambiwa pa kuniva, huwezi kujua kwa sababu huwezi kujua ya ile ndo inafanya mchanganyiko wa kufanya kama tunaita funza au tunaita wadudu ambao wanakufanya wewe uwe huna nguvu, wanakunyonya damu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukipata hiyo treatment ya chemo ndo una fight nao. Sasa unakuwa una fight vitu vingi, either blood cell wako wanakuwa wanakufa au red cell wako, ili mradi vitu vingi, eh?
Ndio.
Lakini kama akili yako unaiweka sawa, ukasema mimi ndo bosi, vipi na fight cancer?
All right. Just going to go get another nurse. We'll do our check.
Okay, thank you. Hujui, I mean, nimesahau Nasa alikuwa ananiambia kitu kwa sababu ndo time ya kupigwa. Unaona kitu hicho?
Yeah, chemo hiyo, chemo.
Yeah, hiyo ndo chemo.
Okay, uko
Ushaona? Na chemo yangu mimi na nini, samahanini jamani, inaitwa hapa
Kwenye shingo, kifua, eh?
kwenye kifua. Yeah.
Let's take a look at your
Subirini mara moja.
All right.
armband real quick and tell us your name.
Yeah. Rahima
Okay, U5018686 Jackson Rahima Mzee. 50186 Rahima MZ Z Jackson.
Mzee Jackson.
Rahima MZ
All right. Twende pale. Umefika pale ambapo unapigwa chemo kutoka kwenye shingo,
treated with
Nyumbani wanatumia kwenye mikono.
kwenye mikono.
Eh, sisi huku
Ndio.
to be used by today, tomorrow at midnight 15.
utaalamu umezidi, kwa hiyo unawekwa kitu hapa kwenye kifua.
Ndio.
Rahima E. Jackson, U50186
Hii hapa hakitoki mpaka nimalize treatment.
Ndio.
5 milligram an hour with
Wanafanya, alafu wanarudi na wanatoa, wakimaliza wanatoa waya na kwenda na hii inakwenda na nyumbani.
and
How long? Yeah, how long your treatment is the chemo? I mean, inaweza kuwa labda.
Okay, inategemea na cancer yako ilivyotambaa na hapo ilipo.
Ndio.
Kama mimi sasa hivi kwamba huku juu niko vizuri, miguu bado.
Wow.
Kwa hiyo miezi 3 tayari nishamaliza.
Okay.
okay, just call me if you have any problems.
Okay, I will do that.
Yeah, go to half rate for half hour, and then we'll increase it to full rate.
Thank you very much. Okay, okay, I appreciate it.
You're doing well. Okay.
Thank you.
Aha.
Yeah.
Umesema kwenye miguu nafikiri.
Miguu ndo ya. Kwa hiyo leo tumekaa na daktari kabla sijaingia kwenye treatment, tumediscuss vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo amesema hataki kunipeleka kwenye radiation.
Ndio.
Kwa hiyo tutakaa hapa hapa na hii chemo mpaka baadaye.